Ana wakati story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni ile story ambayo inahusiana na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim the way from Mtwara Tanzania, wengi tukimfahamu kama Harmonize, kuweza kukutana na mwanadada ambaye anafahamika kama Belcalis Marlenis Almanzar kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Cardi B ambaye alizaliwa Oktoba 11 mwaka 1992. Kwa hiyo Cardi B ni mwanamke ambaye ana umri wa miaka 29 mpaka this time around. As you know, mwanadada Cardi B yupo katika mahusiano ya kimapenzi toka mtu mzima Offset, moja kati ya marapa ambao wanaunda kundi la Migos. Offset kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Kial Kendley Cephas ambaye alizaliwa Disemba 14 mwaka 1991, ndiye mtu ambaye this time around yupo naye kwenye mahusiano mwanadada Cardi B, moja kati ya piskali ambazo zinaaminika kwamba ni piskali kweli. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba mwanadada Cardi B historia yake ya kimuziki inaanza pale ambapo yeye mwaka 2016 mwanadada Cardi B aliachia mixtape yake ambayo ilifahamika kama Gangsta Bitch Volume 1, moja kati ya mixtape ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa mtu mzima Cardi B. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilikuwa na ngoma nyingi nyingi, ikiwemo ngoma ya Gangsta Bitch, ilikuwemo ngoma ya Trust Issues, ngoma ya On Fleek, lakini ngoma kama Selfish zilikuwemo, I Got At You ilikuwemo, Forever Click. Ni moja kati ya mixtape ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa na ziliweza kuingia kwenye chart kubwa duniani. Iliweza kuingia kwenye US Independent Albums na ikashika namba 27, lakini ikaingia kwenye US Top Rap Albums ikashika namba 20, na kwenye US Top R&B Hip Hop Albums iliweza kushika namba 30. Na hiyo ni mixtape ya kwanza ya mtu mzima Cardi B ambaye aliachia mwaka 2016 na aliachia ilikuwa ni tarehe 7 Machi mwaka 2016. Lakini ilipofika mwaka 2017 mwanadada Cardi B akaachia mixtape yake ya pili ambayo ilifahamika kama Gangsta Bitch Music Volume 2, moja kati ya mixtape pia ambazo ziliweza kumpa heshima kubwa mwanadada Cardi B katika game, na ilikuwa ngoma ambayo inafahamika kama Leak ambayo ilimshirikisha mtu mzima Offset, ngoma kama Leave the Bitch Alone, lakini ngoma kama Leave That Bitch Alone, ngoma kama Rollin' Back It Up ambaye alimshirikisha Konshens, ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwepo. Never Give Up ambaye alimshirikisha Josex, lakini ngoma kama Pull Up zilikuwemo katika albamu hiyo na iliweza kuingia kwenye chati moja tu duniani ambayo inafahamika kama US Independent Album, na mixtape hiyo iliweza kushika namba 25 katika chati hizo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2017. Mixtape hiyo alirelease mwaka 2017 as I told you before, na ilikuwa ni siku ya tarehe 20 Januari mwaka 2017. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mwanadada Cardi B ni kwamba mafanikio yake kimuziki ni pale ambapo yeye kama yeye aliweza kusimama na kuweza kuachia album yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Invasion of Privacy, mwaka album ambayo aliachia Aprili 6 mwaka 2018, mwaka album ambayo zimempa mafanikio makubwa mwanadada Cardi B, huku ikiwa na urefu wa dakika 48 sekunde 13, ikiwa na ngoma kama Bodak Yellow ambayo alirelease Juni 16 mwaka 2017, lakini ngoma kama Batia Card ambaye aliachia Disemba 22 mwaka 2017, ngoma kama Be Careful aliachia Machi 30 mwaka 2018, I Like It ambaye aliachia Mei 25 mwaka 2018 ilikuwemo, lakini ngoma kama Ring pia ambaye aliachia Agosti 28 mwaka 2018, mwaka kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika album ya mwanadada Cardi B, na hii ndio album yake ya kwanza ambayo aliipa jina kama Invasion of Privacy. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba baada ya kuwa ameachia albamu hiyo ya mwaka 2018, mwanadada Cardi B aliendelea kupata mafanikio makubwa, na albamu hiyo as I told you before iliweza kuingia kwenye chati za Billboard 100, lakini pia iliweza kumpa heshima kubwa na kuweza kumfanya Cardi B aweze kushinda tuzo nyingi nyingi. Na kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba this time around mwanadada Cardi B anazo tuzo kadhaa ambazo yuko nazo kabatini kwake. Mwanadada Cardi B amewahi kuchukua tuzo za American Music Award, ameshawahi kuchukua tuzo 5 na amewahi kuwa nominated mara 12, lakini tuzo za BET Cardi B amewahi kuchukua tuzo 6. Tuzo za BET Hip Hop Award amewahi kuchukua tuzo 14, lakini Billboard Latin Music Award amewahi kuchukua tuzo 1. Billboard Music Award anazo tuzo 8, Billboard Women in Music anayo tuzo 1. Amewahi kushirikishwa katika tuzo za Brit Award mara 2, lakini hakuwahi kushinda. Tuzo za Global Award amewahi kuchukua tuzo 1. Tuzo za Grammy amewahi kushinda tuzo 1. Tuzo za iHeart Radio Music Award amewahi kuchukua tuzo 4, lakini tuzo za Juno Award amewahi kushirikisha na kuwahi kushinda.
Mwanadada Cardi B amewahi kuchukua tuzo pia ya Latin American Music Award, amewahi kuchukua tuzo tatu. Lo Nuestro Award amewahi kuchukua tuzo moja, amewahi kushirikishwa katika tuzo za Mobo Award, hakuwahi kushinda. Lakini kwa tuzo za MTV Europe Music Award amewahi kushinda tuzo mbili, MTV Millennial Award amewahi kushinda tuzo mbili pia, lakini MTV Video Music Award amewahi kushinda tuzo nne na NMPA Award amewahi kushinda tuzo 57, Soul Train Music Award amewahi kushinda tuzo tatu, lakini UK Video Award hajawahi kushinda japo amewahi kuwa nominated mara moja. Hizo ndio tuzo ambazo amewahi kushinda mwanadada Cardi B ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa this time around kwenye game la rap na vitu vingine kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kama na maoni yako tuweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na ukishaona yamebadilika yametoka red mpaka kuwa colorless, itatokea alama ya kengele. Utaibonyeza na ukishaibonyeza hiyo itakupa uhakika ukipata yale ma entertainment yote makala ambayo unastahili kuyapata. Speaking of mtu mzima Harmonize Mwanenga Jeshi Tembo na namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. As you know kwamba this time around ameshamegua show ya sita kutoka katika muunganiko wa show zake ambazo zinafahamika kama Harmonize Tour, ambapo show ya kwanza mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alifaa sehemu ambayo inafahamika kama Ohio, lakini siku ya tarehe 5 Septemba 2021 mtu mzima Harmonize aliingia sehemu ambayo inafahamika kama Houston, Texas. Tarehe 18 Harmonize aliingia Phoenix na kuweza kufanya show yake, lakini pia ikumbuke kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir aliweza kufanya show siku ya tarehe 23 kwenye Afro Nation Festival ambayo ilifanyika eneo ambalo inafahamika kama Las Vegas, na Harmonize aliweza kutumbuiza vizuri, na ni tamasha ambalo liliweza kulast kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27. Harmonize aliweza kutuwakilisha vizuri, lakini pia ikumbuke siku ya tarehe 1 mtu mzima Jeshi alisimama katika majukwaa ya One Africa Music, I mean One Africa Music Fest ambayo ilifanyika eneo ambalo linafahamika kama Brooklyn, New York, na akaweza kuiwakilisha Bongo Tanzania kwa maana ya Swahili Nation. Lakini pia kikubwa ambacho bila kufahamu ni kwamba siku ya jana, siku ya juzi, I mean mtu mzima Harmonize alisimama katika majukwaa ya Uganda Independence ambayo wakazi ambao wanaishi Los Angeles, California waliweza kusherekea uhuru wa Uganda. As you know kwamba Uganda aliweza kupata uhuru wake toka mwaka 1962 na hiyo ilikuwa ni Oktoba 9. Sasa Harmonize amesherehekea pamoja na Waganda ambao wanaishi nchini Marekani katika sehemu ambayo inafahamika kama Los Angeles, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 9 na aliweza kufaa bonge la show. Kwa hiyo tunategemea mambo mengi kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, lakini pia kikubwa za told you before kwamba nategemea sana maelekezo yako au nategemea sana comments zako, maoni yako, ushauri, lakini unaweza kutusifia au kutuponda kupitia katika comment section, alafu vyote tunakuwa tunavizingatia. Shout out kwa watu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love bila kuwasahau wanetu kutokea pande tofauti tofauti hapa Bongo na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love day and night, na sisi tumekuwa tukiappreciate kutokana kwamba hilo love linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho bidi kufahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.